Mbele hapo pashakuwa kubaya, muda mchache unalia huku unasimulia bwana, kutoka katika dimba la Tanzanite kwa uwanja wa Fountain Gate Football Club. Hii ni Spoga TV na mimi ni Isaa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe, najikung'uta upupu. Aga, niko na MTENJE Albano Jumaa Kobe Maino. Mambo vipi mzee wangu?
Salamu alaikum.
Welcome salam, kwema?
Alhamdulillah.
Mambo anasemaje?
Mambo bulbul.
Bwana, naona mmetoka kwenye mazoezi hapa asubuhi hii ya kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Young Africans. Vipi mazoezi yenu haya kuelekea katika mchezo huo na Young Africans?
Mazoezi mazuri, tumejiandaa vizuri kwa kabili Yanga. Yeah, hivyo.
Ndio. Mara ya mwisho bwana, wakati mmekuja kule mlifungwa, ukaahidi kwamba wakija kwenu na nyinyi itakuwa ni wakati wenu wa kulipa kisasi. Lakini ukitazama performance ya Young Africans sasa hivi katika michezo mitano iliyopita watu wanafungwa 5, 6, ushindi wa magoli mengi. Nyinyi kama Fountain Gate mmejiandaaje kuhakikisha kwamba mnalipa kisasi lakini pia mna perform katika mchezo huu?
Kwanza niseme kitu kimoja, labda wanafungwa tano sawa, ni timu nyingine, lakini niliwaambiaga kwamba mimi nikiwepo ndani waga sijawahi kufungwa goli tano. Nilikuwepo mechi ya kwanza ile nilicheza mangapi?
Kapigwa nyingi.
Kama unakumbuka?
Namba 2.
Namba 2. Namba yangu?
Hapana.
Toka nizaliwe mimi.
Namba 2 alikuwa hayupo siku ile.
Sijawahi kucheza. Alikuwa nauma, kwa hiyo ikatokea emergency nikakaa kule, lakini end of the day niliumia kipindi cha kwanza, kwa hiyo nikatoka. Kwa hiyo nimetoka timu ikapoteza kwa goli sijui ni nne, goli 4. Ya, kwa hiyo unasemaje mimi nimefungwa? Mimi bado nitaweka historia yangu kwamba Yanga hajawahi kunifunga goli 5 nikuwepo uwanjani. Yes.
Maanake ilitakiwa umalize ile mechi ile.
Nitakuwa nimaliza afu tuone kama kweli Lakini yote kwa yote mambo Jumatatu hapa itakuwa lele lele.
Au ucheze kwenye position yako. Mambo yatakuwa lele lele.
Lele lele.
Yaani unaposema lele lele maanake Young Africans.
Yaani hapa Fountain kwamba anaondoka na pointi 3. Ninapokuambia lele lele na maana sisi tumejiandaa vizuri, tuko fresh, tuko kamili, tuko gado.
Lakini mziki wa Young Africans sasa hivi wamechukia, wamekasirika. Ukiangalia wakina Clemence Mzize, ukiangalia wakina Maxi, ukiangalia wale wachezaji unaweza kuona wamekasirika sasa hivi, wanampiga mtu goli nyingi nyingi.
Hata Fountain pia wachezaji tumekasirika kwa sababu hata hatuko kwenye position nzuri. Kwa hiyo hata mimi Mtenje nimekasirika, Elimu Kono kakasirika, Kiimbo kakasirika, Kulandana kakasirika, Joramu kakasirika, sijui Makame, yani kila mtu kakasirika. Kwa hiyo wewe kama umekasirika na sisi tumekasirika zaidi yako. Yeah, kwa mchezo utakuwa mgumu aisee.
Ndio.
Yes, tumejiandaa vizuri yani.
Mtacheza kwa staili gani kwa namna ambavyo kocha amewaelekeza? Mtapishana nao kwa sababu Young Africans ndani ya dakika 15 na kuibia siri mfumo wao sasa hivi. Ukipishana nao tu wanakupiga tatu chapu.
Aya, sasa mimi mambo ya mfumo kusema la kweli siwezi nikazungumzia, lakini unajua unapoenda vitani kwa unakuwa na mbinu nyingi ambazo unatakiwa utumie, sio? Kwa hiyo sisi tuna mbinu zetu na wao wana mbinu zao. Sisi ninachotaka kukwambia wewe njoo Jumatatu. Mama yangu vile nakuwa pia njoo Jumatatu. Wao walishinda kwao. Mimi nilikuwa nimetoka.
Umeumia.
Sasa Jumatatu tuombe uzima. Mambo hapa ni lele lele.
Mambo. Lele lele.
Lele lele.
Bwana basi mimi nikuache uende Jumatatu mapema.
Bwana.
Hasa mimi nimekuja katika mkoa wako lakini unafahamu mimi ni Christian, Mkristo.
Yes, yes.
Pasaka manake shaka ni kesho.
Bwana, baada ya kumchinja, unamchinja Yanga hivi unakula sikukuu vizuri.
Bwana huyo ni MTENJE Albano Jumaa mwanangu kabisa. Ameniahidi bwana baada ya kumchinja Yanga sikukuu yangu narudi da vizuri kutoka kwa raha tena hapo. Tushakasirika, tushachukia Spoga. Bwana, kutokea hapa dimba la Tanzanite kwa raha ambapo utafanyika mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya Young Africans dhidi bwana Isambuzi. Njoo bwana ndugu yangu. Isambuzi bwana amesema Fountain Gate ndiyo timu inaongoza kwa mashabiki wengi. Nastuka na ikanichanganya. Nataka nifafanulie. Inaongoza kwa mashabiki wengi katika ukanda wenu wa huku
Tanzania tuna mashabiki wengi sisi.
kivipi?
Wewe umeona hapo hamasa ilivyo, na Jumatatu watu wataona. Yaani sisi mashabiki wetu sio wa kurithi.
Wale mashabiki kwanza wametokea wapi? Kwa sababu nimeona kwanza kwenye hapo zimekuja kama pikipiki 400.
Wale ni mashabiki, imagine Isa Dede. Hao ni mashabiki ambao wametoka hapa tu mjini. Hapa tujataja Katesh, Galapo, Magugu, Bonga, Himiti na maeneo mengine Karatu Karatu huko.
Wote wanaanguka hiyo.
Wote wanaanguka kesho kutwa. Na ndio maana mtu anaweza akachukua Isa anafanya analeta uchawi, analeta comedy, analeta Mr Bean kwenye issue ya mashabiki. Fountain Gate na mashabiki wengi. Mimi nikupe tu mfano mdogo. Nikupe tu mfano mdogo, hesabu tu ndogo. Sisi tuna shule 8 Tanzania. Kwenye kila shule ina wanafunzi zaidi ya 1000. Acha Dodoma peke yake ambayo ina wanafunzi zaidi ya 5000. Hao ni wanafunzi tu zaidi ya 1000.
5,000. Piga hesabu, Dodoma tu peke yake kila mwanafunzi ana mzazi mmoja. Ni wangapi hao? Kwa 5,000 5,000 10,000.
10,000
Sawa. Alafu piga hesabu kila mwanafunzi ana ndugu huyo.
mmoja,
5,000 15,000 ngapi hiyo?
20,000.
20,000. Sasa hapo ujacha huyu rafiki yake huyu yule nani. Hapo kuna familia zina watu 10, zina watu 20. Shekhe, mimi tumeenda Kigoma. Sawa, tumekutana na mashabiki wa Fountain Gate. Yaani kila sehemu ambayo sisi tunakwenda tuna mashabiki wa Fountain Gate. Kwa hiyo ninaposema Fountain Gate na mashabiki wengi nchini, niwe naeleweka na nazungumza kwa fact. Sawa?
Ndio.
Mechi zetu za nyumbani waga unaziona Isa Dede, si ndio? Unaona namna ambavyo uwanja unajaa. Wale wote ni mashabiki wa Fountain Gate. Sio wafuata upepo. Oh, babangu alikuwa timu fulani, mamangu alikuwa timu fulani, miti. Wana mapenzi ya dhati.
Kwa kesho kutwa kitapigwa.
Kitapigwa hapa kesho kutwa tunabadilisha uwanga.
Chula mnamsema Chula anafanyaje?
Chura analika na washaanza kula huko. Nimeona wakati wanakuja wamekula chura. Chura analika. Kwa ujumbe
Bwana, nimestua nimemwona hapa rais na mkurugenzi wa Fountain Gate Bwana Jafet Makau amekuja kwenye mazoezi hapa, amezungumza na vijana na naona vijana wanashangilia.
Jafet Mboto Makau.
Nini ambacho kilikuwa kinaendelea?
Alafu bosi wetu usimemwona? Kwanza bosi wetu ana mbambamba. Sawa, kepu yake kawaida, kala t-shirt yake kawaida, kala pensi yake chini kapiga zake sandals tu za kawaida yani. Hana mbambamba, hana tajiri hana matashtiti.
Tajiri huyo.
Kwa hiyo alichokifanya ni kuwatia moyo vijana. Na ametoa ahadi pale ya mamilioni ya fedha.
Ngapi? Yes, tuibie siri.
Mamilioni.
Mimi nalijua friji lako.
Yani sisi
Uwezo wa friji lako nalijua.
yani mamilioni kwa sababu sisi ushindi wetu wa kawaida, yani bonus yetu ya kawaida kwa wachezaji kwenye kila mechi ni 10 to 15 million. Sisi mpaka sare boss waga anatoa bonus milioni 10, milioni 8, 12. Sasa hii kwa sababu ni mechi kubwa, kwenye ile 15 to 10 million amesema ataifanya mara 5 mara 6 wakimfurahisha. Yani wakishinda. Yani sisi tukishinda, kwa sababu of course tunakwenda kushinda. Kwa ile 15 million nikaifanya mara 6. Watu hesabu mtakuwa mnanielewa.
Ndio.
15 million mara 6. Alafu mkuu wa mkoa mama yetu Mheshimiwa Queen Sendiga alipiga simu pale wakati Queen Sendiga mtu bingwa kabisa, mtaalamu wa mkoa, mama la mama, jeshi, kapiga simu pale akawa ametuma salamu kwa wachezaji, kawaambia mimi na bosi Makao tunakwenda sambamba.
Queen Sendiga mtu bingwa kabisa.
Yeye kafanya mara 6, mimi nafanya mara 8.
Mama yangu.
Mkinifurahisha.
Hiyo ndio sababu kuona, kwa sababu nimeongea na Robert Matano, amenihakikishia, amesema Jumatatu Fountain Gate hapo wanaondoka na alama tatu.
Sasa Robert Matano
Nimezungumza na mchezaji MTENJE Albano, amesema Jumatatu wanaondoka na alama tatu.
Juma. Alama tatu. Elbino.
Wewe unaniambia mnaondoka na alama tatu. Kitu gani hapa nyuma kinachowapa ujeuri?
Tumefanya, achana na hizi ahadi za bonus. Sisi tumefanya maandalizi mazuri. Sawa, kuelekea kwenye huo mchezo. Determination ambayo tuko nayo kuelekea kwenye huo mchezo haijawahi kuonekana tangu msimu huu umeanza. Lakini nataka nikuulize, wewe umesimama kwenye uwanja, unajisikiaje hapo?
Hatari. Pichi mnayo.
Yaani achana kwa yani tu mazingira, yani hali yako ya mwili wako unajisikiaje?
Pichi hii bwana ina style. Na nadhani ilishinda tuzo ya uwanja bora mara mbili.
Mara mbili mfululizo. Na tumeshaongea wazee wa mkoa, hiyo kesho kutwa mvua isinyeshe, liwake tu jua. Na ametuhakikishia hakuna mvua, hakuna manyunyu, jua litawaka. Kwa jua likiwaka, hiyo siku kaka ni ya Fountain Gate.
Jua likiwaka
Jua likiwaka, hiyo siku ni ya uwanja waga unageuka juu chini.
Fountain Gate
Yaani juu, yani haumuelewi, yani haumtambui mgeni.
chini.
Unamjua tu Salum Kiimbwa, Edgar William, Sadiki Saidi Ramazani, MTENJE Albano Juma.
Unamtii.
Unamtii. Unamtii.
Isa, mimi nikushukuru sana bwana.
Asante.
Na nimefurahi sana, nimekuja kule nimeangukia pale kwenye benki pale ya NBC.
Mjini kati. Mjini kati. Wadhamini wa ligi hapa.
Nikapita hapa kwanza. Nimefurahi.
Umefurahi.
Sikukuu bila shaka itakuwa njema.
Itakuwa njema.
Niko hapa, niko mikono salama bwana King Mbuzi.
Limeisha hilo. Limeisha. Wape tu salamu kwamba chura analika watambe kwao. Hapa Tanzanite kwa raha, atakayetamba ni Fountain Gate FC peke yake.
Bwana, sio maneno yangu, ni maneno ya msemaji wa Fountain Gate Isa Mbuzi, Isa Liponda akisema chura analika. Mimi sitaki niongeze neno lolote bwana. Hii ni Spoga Online na mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Picha hii ambayo unaiona anapiga Malcolm Zumbe, mtu bingwa kabisa, beki mchawi, mtoto wa Alefa, mtoto ambaye amezoea lawama. Toka huko.